Gachagua ambaye ako Amerika, umesema ati wewe unataka kumshika. Nataka kuambia sisi kama supporter wote wa Rigathi Gachagua tutakuwa pale airport, na mtu yoyote atajaribu kuja kushika Gachagua, hii Kenya walai itakuwa public holiday. Hamutaenda, hamutaenda.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani. Wiki chache zilizopita Rigathi Gachagua alielekea kule ughaibuni Marekani, ambako amekuwa akifanya ziara zake za kisiasa na kuendelea kutafuta wale ambao watakuja kumsupport kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Lakini Rigathi Gachagua akiwa kule, watazamaji wangu, kuna matamshi ambayo aliyazungumza dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, matamshi ambayo yatamfanya yeye aweze kukamatwa pindi tu atakapofika pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi. Rigathi Gachagua alikuwa anatarajiwa kukaa kule Marekani kwa zaidi ya miezi miwili, lakini ghafla amesitisha hizo hafla zake na sasa atakuwa anarudi hapa nchini Kenya rasmi tarehe 21 huu mwezi wa 8, ambayo itakuwa ni Thursday next week, ndio tunamtarajia Rigathi Gachagua afike hapa nchini Kenya. Lakini akifika tu pale Jomo Kenyatta International Airport, watazamaji wangu, hapo ndio atakamatwa na maofisa wa DCI na kwanza aweze kuhojiwa kuhusiana na ripoti ambazo amekuwa akizisema dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba William Samoei Ruto alikutana na viongozi wa Al-Shabaab wakati alikuwa kule Mandera. Amekuwa akimkashifu William Samoei Ruto na kumwambia kwamba yeye amekuwa akifanya mikutano na vikundi vya waasi kama vile Al-Shabaab na RSF. Na sasa ni lazima akifika hapa nchini Kenya, kulingana na habari ambazo tunazipata kutoka kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, Rigathi Gachagua aende akarecord statement kwa DCI kuhusiana na hayo matamshi yake. Lakini swali kubwa ni je, ni nani ambaye ako na ujasiri wa kumkamata Rigathi Gachagua? Kwa sababu hakuna kiongozi ambaye ajui madhara ya kumkamata Rigathi Gachagua. Huenda kukashuhudiwa fujo, huenda kukashuhudiwa maandamano. Wale supporters wa Rigathi Gachagua tayari, watazamaji wangu, wameanza kumuonya Kipchumba Murkomen na serikali ya Kenya Kwanza kwa kutaka kumkamata Rigathi Gachagua pindi tu atakapowasili pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi. Akizungumza siku ya leo, Deputy Party Leader wa chama cha DCP ambacho kinaongozwa na Rigathi Gachagua, Cleopas Malala, pia na yeye ameionya serikali ya Kenya Kwanza kutodhubutu kumkamata Rigathi Gachagua wakati atakaporudi hapa nchini Kenya. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Deputy Party Leader wa DCP ambaye ndio amepeana mwelekeo wa ile siku ambayo Rigathi Gachagua atakuwa anafika hapa nchini Kenya, na akatuma onyo kwa serikali ya Kenya Kwanza kutomkamata Rigathi Gachagua. Na pia vile vile kuna ujumbe mwingine kutoka kwa wale supporters wa Rigathi Gachagua ambao wako tayari kumpokelea Rigathi Gachagua pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport na kuhakikisha kwamba hakuna jambo lolote ambalo litaweza kumfanyikia na hataweza kukamatwa na maofisa wa DCI. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hizo video, kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Rigathi Gachagua mwenyewe, ujumbe ambao aliuchapisha kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook na pia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, akizungumzia kuhusiana na safari yake ya kule Marekani na vile ambavyo sasa amefika mwisho na atakuwa anarudi hapa nchini Kenya ili chama chake cha DCP akiweze kushiriki katika zile by elections ambazo zitakuwa zinafanyika pale mwezi wa 10. Aliandika na kusema, "I had a very successful and fulfilling visit to the United States of America with serious engagements with Kenyans in diaspora. Regret being unable to visit the scheduled remaining states since I need to get back home to join our party, DCP party, in preparation for the upcoming by-elections in various parts of the country. I am sorry to cut my trip short. My profound apologies to the organizers and Kenyans whom I were to meet. The same has been rescheduled to early next year.
I have taken a few days to rest before heading, and as promised, my itinerary will be made public. I thank the Kenyans in the States for the love, warmth and hospitality they accorded to us. I salute the organizers and officials of the DCP chapters for superb planning, organization and meticulous coordination. Huo ndio ujumbe ambao mtazamaji wangu Rigathi Gachagua ameuchapisha siku ya leo baada ya kukamilisha hizo ziara zake za kisiasa pamoja na kujistarehesha kule Marekani. Sasa tunamsubiri afike hapa nchini Kenya, na atakapofika hapa nchini Kenya ni lipi ambalo litamtokea? Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Deputy Party Leader wa DCP na pia kutoka kwa Wakenya wakitoa maoni yao kuhusiana na kukamatwa kwa Rigathi Gachagua pindi tu atakapofika pale Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi. Kabla ya kuwekea hizi video watazamaji wangu, na kuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Huyu Rigathi Gachagua ambaye ako Amerika, umesema ati wewe unataka kumshika. Nataka kuambia sisi kama supporter wote wa Rigathi Gachagua tutakuwa pale airport, na mtu yoyote atajaribu kuja kushika Gachagua, hii Kenya walai itakuwa public holiday. Hamutaenda kazi. Before Gachagua arudi itakuwa public holiday. Mimi msiniuzie uoga. Nimesema Rigathi Gachagua ako na right yake ya kuongea, na wewe huwezi kutishia former deputy president hatutamshika. Ako na makosa gani? Wacha ni kwa ukikaa na mwanamke, huyo mwanamke anakujua in and out. Sawa? Rigathi Gachagua anajua William Ruto in and out.
Is to abduct, intimidate, brutalize, and eventually place him under house arrest, cut him off from his supporters, and deny him the right to address the nation. They want to kill his voice and his body at the same time. But let this be crystal clear. If they dare lay a hand on him, the country will grind to a halt. They did this during his impeachment. He responded by asking his supporters to stand down and protest by singing melodies. But this time round, let the plotters know that the song is different. The rhythm is tougher, and we will turn into a cacophony of defiance. There comes a time when enough has to be enough.
Maji mengi yamesemwa kuhusiana na kukamatwa kwa Rigathi Gachagua pindi tu atakaporudi hapa nchini Kenya. Na sasa tunasubiri ili tuone ni hatua gani ambayo itachukuliwa na waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ili kumkamata Rigathi Gachagua na kumpeleka kule kwenye ofisi za DCI ili akaweze kuhojiwa kuhusiana na zile habari ambazo amekuwa akizisema kuhusiana na William Samoei Ruto kufanya mikutano na viongozi wa vikundi vya waasi kama vile Al-Shabaab. Na ni nini ambacho kitatokea endapo huyu Rigathi Gachagua atakamatwa? Watazamaji wangu, hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, watazamaji. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.